Unajua Biblia imetuasa kwamba kila aliyezaliwa lazima atakufa, na kufa wengi wanakuwa wanasikitika, lakini kifo hakina tajiri, kifo hakina maskini. Sana sana umejiandaaje kupokea ufalme wa milele? Biblia inatuambia tusisikitikie waliokufa, bali tujisikitikie sisi tulio hai. Tunaishi katika maisha gani? Tunaishi katika maisha ya kumpendeza Mungu au tunaishi katika maisha ya kutenda dhambi mbalimbali? Maana dhambi ziko nyingi na rushwa ni dhambi. Kwa hiyo ndo maana viongozi wa dini wanajua kwamba yoyote aliyezaliwa atakufa, na ili uishi katika maisha ya kupendeza utakiwe kung'ang'ania kama kupe anavyong'ang'ania ngozi ya ng'ombe. Unatakiwa kuishi maisha mazuri ya kupendeza Mwenyezi Mungu. Sisi tulipata taarifa ya msiba jana, tulikuwa na ziara ya kwenda kata ya Chawa. Nikamwambia viongozi wangu leo hatuwezi kwenda huko, wakati viongozi wenzetu wamepatwa na msiba, ni lazima tuwakimbilie. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwafariji. Umoja wetu ni kupendana, kuheshimiana, kujaliana katika shida na nini na raha. Vyama vyetu, dini zetu kamwe haviwezi kututenganisha. Tunahitaji kushikamana, kuwa wamoja katika kuyatenda yampendezayo Mungu. Na kila kilicholetwa duniani kimeletwa kwa makusudi. Hata vyama vya siasa vimeletwa kwa makusudi. Nashukuru yuko baba askofu hapa, anajua kwamba viongozi wa dini wanatakiwa kutuombea sana sisi wanasiasa. Hata mheshimiwa diwani hapa ni mwanasiasa. Kwa hiyo tunatakiwa kutuombea ili tuweze kunena yaliyo kweli, tuweze kutenda ya haki, tuweze kukataa dhuluma, tuweze kukaa katika mistari impendezayo Mungu na binadamu, kutenda yaliyo mema kwa jirani yako na kwa aliye mbele yako, na kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mathias Nyakapala. Ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu hapa kwa niaba ya wanachadema wenzangu wa mkoa wa Dodoma, ikiwa tumemsindikiza mzee wetu kwenye safari yake ya mwisho hapa duniani. Na sisi Chadema tunaishi kama familia. Tulikuwa kwenye ziara, na sisi tulikuwa kwenye kalenda ya uchaguzi, tunazunguka mkoa mzima, lakini tulipofika mjini, kabla tujaendelea na ziara nyingine, tukaambiwa kuna msiba, wenzetu yamewafika. Tukasema kwanza tufike hapa msibani tuwaone, tuwapeni faraja, lakini pia tuje kwenye ibada hii na sisi kujifunza kutengeneza kesho yetu kama ilivyo ada na tulivyoagizwa na Biblia. Sambamba na mimi nimeongozana na mtunza hazina wa Baraza la Wanawake, ameshatambulishwa. Lakini sisi Chadema tuna utamaduni wa kabla ya uchaguzi watu wanatia nia. Hapa Dodoma mjini tuna mtu ambaye ni mtia nia, ametia nia kugombea ubunge. Kama chama kikimpa ridhaa, yeye ndo atapambana na mgombea atakayepitishwa na vyama vingine ikiwemo CCM. Kamanda Msaki, karibu wasalimie watu. Mheshimiwa Diwani, naomba dakika moja tu, mimi sina maneno mengi. Mimi ni mtendaji. Mwenyekiti wa wilaya ameshazungumza. Ataongea dakika moja, mimi sitakuwa na neno, tutarudisha itifaki kwako. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu na wanafamilia wote kwa pamoja, poleni kwa kuondokewa na ndugu yetu. Najua ni kipindi kizito sana, hasa kwenye familia, lakini sio familia tu, kwa sababu aliyeondoka ni lazima hata marehemu nini majirani, hata majirani yawezekana kuna watu ambao walikuwa wakinufaika naye. Sasa huzuni ile haiwezi kubaki kwenye familia peke yake, itabaki mpaka kwenye familia zile zilizokuwa zikinufaika na marehemu. Yapo mengi ya kusema, lakini hakuna budi ya kusema zaidi ya kusema tumuombee ili afike salama katika safari yake.
Sisi tupo nyuma yake, yeye ametangulia. Binafsi nitamuomba mwanafamilia niweze kutoa na mimi mchango wangu, basi hata kama ikibidi, ikimpendeza aweze kwenda kumfanyia ibada. Sio lazima kufanya ibada leo, hata kumwombea misa kanisani. Kwa nimuombe mwanafamilia mmoja niweze kutoa mchango wangu.
Mheshimiwa Diwani na viongozi wote ambao mko mahala hapa, sisi tunashukuru sana, lakini tunaomba tuwaalike. Sisi tunaishi kama familia. Kama una jambo unadhani tunaweza kushiriki kijamii, unaweza kutupa taarifa kupitia viongozi wetu, na tumekuwa tukishiriki matukio mbalimbali kutoa faraja, na hata kama sio msiba, sherehe na vitu vingine tunashiriki. Sisi ni sehemu ya jamii na sisi tunaishi kama familia moja. Kwa hiyo naombeni niwapeni pole sana. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awape ujasiri, mkiamini mzee amelala na kesho tutakuwa naye pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.